Ebwane, mambo vipi mtazamaji wa channel ya Mtemi Titus, natumai popote pale ulipo hali shwari. Karibu kwenye channel yangu, na leo hii basi tutaweza kumwangazia mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya Arsenal, azungumzia Kai Havertz. Kumbuka Havertz amewahi kuitumikia klabu ya Chelsea na Bayer Leverkusen. Kwa hiyo leo hii tutakwenda kuangalia, watu wengi wamejiuliza vipi Havertz atakuwa analeta kitu gani kipya pale Arsenal na mbona asajiliwe Arsenal? Leo hii basi tutakuwa tunaangalia vitu vyote na tutakuwa tunaweka wazi mbona asajiliwe Arsenal na ni kitu gani atakuwa analeta pale Emirates. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwenye chaneli yangu Mtemi Titus na vile vile una like video hii na kushare ili marafiki zako asiweze kupitwa na utamu ambao tunaupost ama tunauchapisha kupitia YouTube channel yangu ya Mtemi Titus. Bila kupoteza muda, Kai Havertz ameweza kusajiliwa na klabu ya Arsenal kwa kitita cha euro milioni 65. Kumbuka aliweza kusajiliwa na Chelsea kutoka Bayer Leverkusen kwa euro milioni 62. Havertz ana umri wa miaka 24 na atakuwa anajiunga na kikosi cha Arsenal msimu ujao ama msimu ambao utakuwa unaanza hivi karibuni. Kwa hiyo Havertz katika klabu ya Chelsea ameweza kufunga magoli 7 ya ligi ya EPL na ameweza kupiga assist moja katika mechi ambazo ameweza kushiriki za Premier League na Chelsea. Vile vile ameweza kufunga magoli mawili kwenye kombe la dunia na vile vile kwenye mashindano ya UEFA Nations League na mechi za kirafiki pia ameweza kufunga goli moja. Huyu mwamba ameweza kufunga magoli 14 ndani ya msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023, na hii inakadiria ama anafunga goli moja kwa wastani ndani ya dakika 2579 katika ligi ya EPL. Kwa hiyo Havertz ni mmoja wa wachezaji ambao licha ya kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa, ni mchezaji ambaye ameweza kuisaidia Chelsea kushinda ubingwa wa klabu, ameweza kushinda klabu bingwa barani Ulaya mwaka 2021 na hajakuwa mchezaji ambaye anatoshana na bei aliyouzwa, hasa ikikadiriwa kwamba aliweza kujiunga na Chelsea kutoka Bayer Leverkusen, lakini hiki kiwango alichoonyesha pale Chelsea hakija kuwa kiwango kizuri, na watu wanajiuliza mbona aweze kununuliwa kwa bei hii ya euro milioni 65 pale Arsenal. Ni kwamba Havertz bado ni kinda, kwa maana na umri wa miaka 24 kufikia sasa. Alizaliwa mwaka 1999, kwa hiyo ana umri wa miaka 24 pekee. Kwa bei hii basi nadhani Arsenal wapo sahihi ama hawajauziwa bei ghali kwa sababu ya miaka yake pia anastahili. Swali kubwa ni kwamba Kai Havertz atakuwa anacheza wapi? Ikadiriwa kwamba Arsenal wana wachezaji ambao ni wabunifu. Ukiangazia mchezaji kama Martin Odegaard ni mchezaji ambaye ni mzuri, kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza vipi Havertz atakuwa anacheza wapi na atakuwa analeta kitu gani kwa Arsenal. Bila kupoteza muda, Havertz makocha wengi wameshindwa kumchezesha pale Chelsea kwa sababu huyu akiwa Bayer Leverkusen ameweza kucheza na wachezaji kama vile kina Leon Bailey, Julian Brandt, Hakan Çalhanoğlu na vile vile mchezaji kama Volland. Katika kikosi hiki cha Bayer Leverkusen aliweza kufanya vizuri kwa maana misimu yake miwili ya Bayer Leverkusen aliweza kuonyesha ubora wake na ama aliweza kufanya vizuri na hatimaye aliweza kufunga magoli 12 ndani ya msimu mmoja wa Bundesliga na vile vile akapiga assist 6. Kwa hiyo napozungumzia Kai Havertz wa Bundesliga, unazungumzia mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri katika klabu ile ya Bundesliga. Msimu wa mwaka 2018 mwaka 2019 aliweza kupiga magoli 17, aliweza kutupia kambani magoli 17 na akaweza kupiga assist 3, na hii ilikuwa ndani ya mechi 34. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Kai Havertz alikuwa mzuri akiwa katika klabu ile ya Bayer Leverkusen. Lakini swali ni je, atakuwa anacheza wapi katika mfumo wa Mikel Arteta ama kwenye klabu ile ya Arsenal atakuwa anacheza wapi? Huyu mwamba ni attacking midfielder, kwa maana kiungo mshambulizi, atakuwa anacheza nyuma ya mshambulizi, lakini Chelsea tumeona akichezeshwa kama false nine ama mshambulizi wa pekee pale. Hii ni kwa sababu Kai Havertz ana uwezo wa kucheza kama mshambulizi na mara nyingi ana operate katika eneo la kisanduku ama karibu na box.
Ya mpinzani ama box la ya mpinzani pale ndipo huyu mchezaji Kai Havertz huwa anacheza. Kwa hiyo pale Arsenal huenda akatumika kama mchezaji wa pili ama mshambuliaji wa pili, kwa maana atakuwa anacheza kama namba 10 na vile vile ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama namba 8, lakini kwa mfumo wa Arsenal atakuwa anacheza kama namba 10, na maana msimu ujao huenda Mikel Arteta akacheza na namba 10 wawili ama namba 10 wawili kwenye mchezo wake. Hii itakuwa inamsaidia kwa sababu ukiwa na kiungo mkabaji mmoja na viungo washambuliaji wawili, basi huwa una numbers advantage, hasa mnapomiliki mpira, na tunajua Arsenal ni timu ya kumiliki mpira. Na hisi Arsenal huenda wakabadilisha mfumo. Tunajua Arsenal wamekuwa wakitumia mfumo wa 2-3-5 wanapokuwa na mpira msimu wote. Msimu uliopita wamekuwa wakicheza hivyo, na katikati pale alikuwa akicheza Thomas Partey, vile vile Alexander Zinchenko anacheza kama inverted fullback. Inverted fullback ni beki ambaye anatoka katika nafasi yake ya kuwa beki na kucheza katikati kama kiungo mkabaji ama kama kiungo cha kati. Vile vile Ben White tumemwona akicheza mara nyingi kama kiungo mchezaji wa kiungo cha kati Arsenal wanapokuwa na mpira. Hii ni kumpunguzia pressure ama kumpunguzia shinikizo Thomas Partey ambaye ni kiungo mkabaji. Huenda msimu ujao Arsenal wakabadilisha mfumo, wakacheza na mfumo wa 3-2-2-3 ambayo hii ni box midfield, na kwenye box midfield tutatarajia mchezaji kama Alexander Zinchenko akiwa na kiungo mkabaji. Kumbuka pia kuna Declan Rice. Kwa hiyo Declan Rice na Alexander Zinchenko watacheza kama viungo wa kati ili box formation iwe imekamilika. Ina maana kunapaswa kuwa na namba 10 wawili. Mfano mzuri ni Manchester City ambapo Ilkay Gundogan na Kevin De Bruyne wachezaji ambao wamekuwa wakitumika kwenye box 3-4-3 ama wakibadilisha mfumo inakuwa 3-2-2-3. Kwenye box formation ya Arsenal basi Alexander Zinchenko pamoja na kiungo mkabaji ambaye huenda akawa ni Thomas Partey ama Declan Rice. Kisha pale mbele viungo washambuliaji wawili ama namba 10 wawili atakuwepo, nazungumza Kai Havertz vile vile na Martin Odegaard. Kisha pembezoni kushoto Gabriel Martinelli atakuwa anaenda, kisha mshambuliaji wa pekee atakuwa ni Gabriel Jesus, na pembezoni kulia atacheza Bukayo Saka. Kwa hiyo hii box midfield itakuwa inasaidia kwa sababu Arsenal ni timu ambayo inamiliki mpira, basi kupanda na kushuka kwa Martin Odegaard na vile vile Kai Havertz kutakuwa kunawapatia Arsenal stability ama kitakuwa kinaupatia Arsenal udhibiti pale katikati. Kwa hiyo atakuwa na control ile midfield bila shida yoyote. Kwa nini Kai Havertz anastahili kucheza katika kikosi hiki cha Arsenal? Kwanza ni pressing. Arsenal tunajua ni timu ambayo inapopoteza mpira huwa inapenda kupress ama kumweka mpinzani katika shinikizo. Kwa hiyo atakuwa anasaidia sana kwenye pressing kwa sababu tumeweza kumuona pale Chelsea akiweza kuwekwa kama mshambuliaji wa pekee na alikuwa anafanya pressing bila shida yoyote. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunatarajia pale Arsenal atakuwa anafanya. Kitu cha pili, Havertz ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo na kujua nafasi iko wapi. Kwa hiyo kwa Kiingereza tutasema ni ghosting space. Huyu jamaa ni mtaalam sana wa kujua ama kung'amua nafasi ziko wapi, mpinzani ameacha nafasi wapi, kisha yeye atakuwa anatumia nafasi zile. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye atakuwa anasaidia Arsenal pale kwenye spaces ama kwenye nafasi na kubuni zile nafasi. Kitu cha tatu, Havertz ni big game player, kwa maana ni mchezaji ambaye anacheza, anafanya vizuri kwenye mechi kubwa, ukizingatia kwamba msimu wa mwaka 2021 aliweza kufunga goli la kipekee kwenye fainali dhidi ya ambapo Chelsea walikutana na Manchester City. Fainali hiyo iliweza kukamilika Chelsea wakishinda goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Kai Havertz. Msimu wote ni kushangaze mtazamaji, kwenye klabu bingwa barani Ulaya Havertz alifunga goli moja, na hili goli lilikuwa ni goli dhidi ya Manchester City na ni goli ambalo lilipatia Chelsea ubingwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Havertz ni big game player ama ni mchezaji wa mechi kubwa. Kwa hiyo atakuwa anasaidia Arsenal pale inapokuja kwenye mechi kubwa. Mikimbio yake ama runs zake, pia tunaweza sema movement yake off the ball. Kama Havertz hana mpira, Ile mikimbio yake huwa ni tishio kwa timu pinzani. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho Arsenal wamekuwa wakipambana nacho. Kumbuka mchezaji kama vile Gabriel Martinelli, Bukayo Saka hawajakuwa wazuri vile kwenye mikimbio ama late runs kwenye box pale ama kwenye kisanduku, lakini Kai Havertz off the ball movement yake ni nzuri. Kwa hiyo itakuwa ni advantage ama itakuwa ni kitu kizuri kwa timu hii ya Arsenal. Ni jambo ambalo naliona pale Arsenal likiweza kufanya vizuri. Jambo la tano, uwezo wa kutumika katika nafasi nyingi, kwa sababu nakumbuka Thomas Tuchel aliweza kuuliza kuhusiana na Kai Havertz. Havertz anapaswa kucheza namba gani ama anapaswa kucheza wapi? Ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza karibu na kisanduku ama eneo la kushambulia. Jamaa anapenda sana kucheza karibu na box ya mpinzani. Hii nadhani itakuwa inasaidia Arsenal hasa kwenye kubadilisha nafasi. Yeye na Gabriel Jesus watakuwa na interchange position ama watakuwa wanabadilishana nafasi, jambo ambalo litakuwa linafanya ugumu kwa timu pinzani kuweza kumark Gabriel Jesus ama Kai Havertz. Iwapo utamark ama utamkaba Gabriel Jesus, basi Kai Havertz atakuwa na kufunga kiulaini kabisa. Hivyo basi Kai Havertz ni kiungo muhimu sana katika kikosi hiki cha Arsenal, na kitu ambacho natarajia basi Kai Havertz atakuwa anafanya ama atakuwa anajikomboa. Kai Havertz atakuwa anajikomboa. Kumbuka ameweza kupotea alipoichezea Chelsea. Tutarajie kitu kizuri kutoka kwa Kai Havertz. Tutarajie Havertz atakuwa anadiscover form yake. Tutarajie Arsenal ikiimarika zaidi chini ya Mikel Arteta, kwa sababu Kai Havertz atakuwa anaongeza nguvu katika kiungo ama katika ushambulizi wa Arsenal. Ni hayo tu kwa sasa. Hakikisha una subscribe channel yangu Mtemi Titus, na vile vile unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii @MtemiTitus Facebook, Twitter na Instagram. Na vile vile usisahau kusubscribe channel yangu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari punde tu ninapoachilia kazi kuhusiana na uchambuzi. Kwa heri kwa sasa, tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye.